Na sio vizuri. Mimi nataka niambie Mbadi, ujumbe yangu, meseji yangu iendee Mbadi. Venye meseji yako ulituma jana, hata pia mimi nakutumia message, na uisikize mzuri, usikize mzuri. Kwa nini nimeongea? Mbadi huko kwa ODM, na nimeona kuna baadhi ya viongozi wa ODM wewe hauheshimu. Kitu ya kwanza, lazima uheshimu Stephen Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Heshimu Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu gani nasema uheshimu Stephen Kalonzo Musyoka? Kalonzo ameleta kura kwa Azimio yenye wewe huwezi leta, yenye bibi yako hawezi leta, yenye watoto wako hawezi leta. Kura ya Nyanza hiyo inakuanga block, hiyo ni ya Raila Odinga. Usitudanganye ati wewe uliongeleshwa watu wa Nyanza ukapigia Raila Odinga kura. Kura ya Nyanza, watu wetu wa Nyanza, hiyo tunajuanga Raila Odinga ndio kinara wa Nyanza. Kwa hivyo ile kitu amesema wanafata. Kalonzo Musyoka ameleta kura mingi. Kando na hiyo kura amesupport Raila mara tatu. Hiyo ni 15 years. Heshimu Kalonzo Musyoka. Heshimu Kalonzo Musyoka. Sitaki nikutukane, kwa sababu nikikutukana itakuwa mbaya sana. Nimekuonya, nimekutumia message. Kama huwezi heshimu Kalonzo Musyoka, nitapambana na wewe kwa hii bunge. Na mimi nilitangaza juzi, mwenye ataongelea Kalonzo vibaya, kwa sababu nimeona yale maneno Kalonzo amefanyia Azimio. Sio ya kwamba Kalonzo amenipea pesa wenye watu wengine wamezoea. Sijai kutana na Kalonzo, lakini Kalonzo amesimama na Raila 15 years. Pea heshima. Pea Kalonzo heshima.
Hapo ni ukweli.
Tusije tukadhalilisha Kalonzo Musyoka na amesupport Raila mara tatu. Mbadi, hautaki Kalonzo, hautaki Babu Owino, hautaki sijui nani, unataka nani? Wewe unataka nani? Mpaka hutaki Sifuna. Stupid wewe Mbadi.
Mwambie, mwambie.
Wacha ni mtusi juu jamani mjinga. Wewe unataka nani wewe kwa Azimio? Kwanza Babu Owino sio classmate yako. Go and search your classmate kule ushago. Wewe kwanza nominated MP. Babu Owino amechaguliwa. Amekaa kwa hiyo kiti na matako mbili, amechaguliwa. Wewe Raila amekuonea huruma. Takataka ya mtu unakuja kuambia Babu Owino nini wewe? Una address Babu Owino kama nani? Useless. Babu Owino amekuwa kwa maandamano. Wewe ulikuwa wapi? Chokora.
Mutusi Nuru.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Mbadi? Babu Owino tumemwona kwa maandamano. Huyo Orengo unakosoa, tumemwona maandamano. Wewe ulikuwa wapi? Mbadi. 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 Wewe Mbadi wewe. Mbadi. Sitaki nikutukane, lakini kesho nikisikia umegusa Babu Owino, Mbadi. Hapa constituency hapa Embakasi, Babu Owino ndio kusema. Na Kenya mzima. Sisi hata hatutaki Babu aende governor, tunataka aende president kwa sababu hiyo kiti iko vacant. Kiti ya president iko vacant. Wewe Mbadi mwenye hata kondoo Yesu kupigia kura kondoo, wewe ni mtu aina gani? Kama wewe ni mwanaume umekuwa MP 15 years, umefanya nini kwako? Bwana Mbadi, don't be a useless and don't be a stupid. Be a woman man bwana. Wewe keep up bwana.
Yeah, be a woman.
Bunge oye! Mimi nataka niambie Mbadi, lazima aheshimu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ako na chama yake, na chama ya Wiper iko na magavana, na iko na MP, na iko na MCA, na iko na senator, na iko na ma women rep. Mbadi, wewe chama yako ni iko wakati wa Moi, Mbadi alikuwa senate 3 na unakuja kuelekta Orengo. Mheshimu Orengo na mheshimu Senior Counsel Stephen Kalonzo Musyoka. Period. Hakuna atubembelezani hapo. Ikifika kwa Kalonzo, no bembeleza ring. Hiyo tuna demand. Na kama wewe Mbadi ni mwanaume, tomorrow go and andamana huko kwa street. Wacha kuleta mchezo ati unataka PR, ati unataka Babu Owino amekushinda wewe kwa akili, kimasomo, kimaendeleo, kwa urembo, kwa bibi, kwa watoto. Watoto wa Babu Owino ni warembo, handsome, beautiful. Wewe tujaiona watoto wako, hatujui kama watoto wako wanakaa kama chura, wanakaa prukenge, hatujui. Hatujui kama wewe ni mwanaume. Unakuja kuongelesha aje kama Babu? Unakuja kuongelesha aje Babu Owino? Babu Owino ni wa classmate yako. So mimi naambia Mbadi, hiyo ni onyo nimekupea, na hiyo ni indicator, na nimekuonya tu kidogo. Nikisikia tena ukiongelea kwa Orengo, nitakutoa kwa nyumba walai. Mimi naitwa Nuru Okanga. Mimi naitwa, tumefanya mikutano ya Azimio, Mbadi hajaionekana. Ulikuanga wapi? Sasa hii umeona sasa ati Mbadi anasifu Ruto, anasifu Ruto, ati anataka CS kwa Ruto. Afadhali hiyo CS arudishie Murkomen. Ukipea mtu kama Mbadi CS Ruto, utakuwa umekosea. Makosa kubwa. Na sisi kama vijana wa Jacaranda, vijana oye, vijana oye, vijana ria, vijana tibim, tuna demand.
Oi. Yeah. Kelala.
Hiyo sio tafadhali. Tunafanya nini?
Tuna demand.
Tuna demand sisi kama wakaaji wa Jacaranda, bunge la mwananchi, tukiwa nyuma ya president wa bunge la mwananchi, tunasema ya kwamba baba sasa amejoin serikali. Tunataka baba alete mkati yetu kwa hii bunge.
Si ndio?
Tunataka Raila Odinga, baba leta share zetu hapa, kwa sababu hujaenda bure.
Hapo hapo hapo.
Kuna share umepewa, na hizo share ndio tuna demand, na tunakuambia life.
Tunataka masi.
Wewe tunakujua uendangi mahali bure. Hey, kwani ni uongo? Ni uongo?
Kweli. Ukweli.
Nyinyi mnaogopa?
Nani anaogopa?
Mnaogopa?
Kuna.
Baba aendangi mahali bure. Hizo masiyesu umetengewa. Hizo masiyesu umetengewa. Hii bunge iko na masiyesu wamesoma sana. Chukua moja leta hapa Jacaranda. Na mimi kama Nuru Okanga nilikuambia nataka 2.5 million kwa kaunti yangu. Mimi sijasoma.
Ni wewe hutaki CS.
Mimi atume kesho haraka.
Atume. Atume.
Kwa sababu si mambo ya kuhama. Sisi tuna demand kwa sababu hii bunge imekufa na Azimio. Hiyo ni ukweli ya mambo.
Eh.
Don't be a stupid nani. Keep quiet.
Raundi hakuna kuruka.
Nywele zote, don't be a useless.
Okanga ongea bwana. Raundi.
When I'm speaking some issues, keep quiet.
Eh. Kizungu kubwa.
Some serious issues.
We, pigeni makofi bwana.
Huh?
Kizungu kubwa.
Hizi vitu naongea hapa, wewe huwezi ongea.
Rudia kizungu, rudia, rudia hiyo kizungu, rudia hiyo kizungu.
Wewe ngoja upige TikTok. Hey, wewe. So mimi nasema baba, hii bunge ya Jacaranda iko na wasomi na lazima uonyeshe kama wewe mzalendo umeenda kwa Ruto na mumeongea, mumetulisha pressure kidogo.
Kama mimi.
Hii bunge iwekwe mahali mazuri, watu wapewe kazi.
Wewe umevaa dress code.
Watu kama usiku wa manane mpatie choo moja kule town au anafagia.
Umevaa dress code. Eh.
Si ndio?
So nikimalizia, nataka niseme hivi, na nyamaza niongee nikuje uongee.
Joy kuna pesa bwana. Ongea, ongea Okanga.
So Mr.
Okanga ongea.
President, mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi.
Yes.
Kuna vitu watu wanaweka mzaa. Kuna mahali pa, kuna saa ya mchezo na kuna sio saa ya mchezo.
Na kuna saa mali ya seriousness.
Nataka ni address Gaucho.
Sawa.
Gaucho, unajua umenizoea sana. Mimi kwanza nataka nitangaze kwa hizo social media. Mahali nitapatana na Gaucho, ikuwe town, ikuwe wapi, ni mangumi. Mahali imefika, sitaki kubembeleza Gaucho. Gaucho amechukua responsibility yake, ameenda kwa hospitali. Wamepanga na yule mama kipindi. Amepigia yule anaitwa yule mjaluo wa Mombasa, Kede. Anapigia Kede. Ati Kede anitusi kwa mtandao. Ati zisaidii na mtoto. Mtu yani watu wawili wajinga.
Mtu mmoja ameogopa kuoa, mtu mwingine ameolewa,
Amewekwa na mama.
amewekwa na shosho kule Mombasa, Kede amewekwa na shosho. Gaucho ameogopa kutoa mbegu ya watoto.
Ushaona kichwa ya kede?
Mimi nataka, ameogopa kulala uchi, analala na nguo.
Ameogopa kulala uchi.
Kwani yeye ni shoga?
Mimi nataka niambie Gaucho, Mr. President, kwa hii bunge ya Jacaranda, mimi ndio naongea Nuru Okanga.
Yeah.
Mahali tutapatana na Gaucho kitaeleweka. Aki walai, fanya kitu ingine, fanya kitu ingine, lakini mambo ya mtoto wangu, mambo ya mtoto wangu mpaka kwa hii bunge walichanga wakanipea 52,000. Osoi akakuja akatuma 30,000. Alafu mnaenda kupanga kipindi kwa hospitali na hata hujaenda na machungwa, hujaenda na ndizi, umeogopa kulala uchi. Na mimi nalala uchi ni kutafuta mtoto kila siku. Hata mtoto wangu ni mgonjwa, lakini bado natafuta mtoto. Nalala uchi kila siku. Nalala uchi juu niko na bibi. So mimi nataka niambie Gaucho, wewe mwanaume, waja ile gunzi unanunuanga ile wakati utakutana town Gaucho, na mumwambie tutawachana venye matako imewachana.
Mtawachana venye matako imewachana. Very good.
Thank you very much.
Very good.
Wacha president.